Vilevile kuzuia ajali.
Huku hayo yakiarifiwa, watu 9 wamefariki baada ya kuhusika kwenye ajali ya barabarani katika barabara kuu ya kutoka Limuru kuelekea Naivasha. Ajali hiyo ilihusisha jamaa 14 wa familia moja ambao walikuwa wanaelekea kwenye mazishi ya nyanya yao katika kijiji cha Sango, eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega. Taarifa hii imeandaliwa na Bernard Lusigi na kutiwa sauti na Davis Mberia.
Ya majonzi imetanda katika kijiji hiki cha Sango, huku familia ya jamaa sita ikiendelea kung'amua kitendawili cha mauti hayo ya wapendwa wao. Kulingana na jamaa yao, alipokea simu mida ya usiku kutoka kwa afisa wa polisi kwa wanawe wamefariki.
Nimekaa kwa matanga ya mama, mama yangu alikuwa amekufa, alafu hao watoto walikuwa wanakuja kwa matanga ya shosho yao kumzika. Ndio kutokea mambo usiku saa 7 ya kwamba watoto wamepata accident kwa njia, wakanipigia simu na polisi wakaniambia watoto wamekufa, watoto 8. Sasa hayo ndio mimi napambana na hayo matanga yote mpaka saa hii watoto hao wote wamekufa, wako mochari.
Mama ya ndugu hao anasimulia maneno ya mwisho aliyozungumza na wanawe kabla ya mauti kubisha hodi.
Walipika simu wakisema kuna kucha ali mama, kunakuja matanga ya koko, nakuja matanga ya koko. Na nikiambia watoto karibu karibu, kikuja matanga ya koko karibu.
Mwenyekiti wa kamati ya mazishi ambaye pia ni mjomba wa marehemu anasema familia inahitaji shilingi milioni 1.3 kuandaa mazishi kando na kulipa ada ya hospitali ya shilingi 660,000.
How 8 graves can be in a homestead at one go, now 9. Na unajua, because of our culture, we will be forced to do all the graves here. Ingewezekana siku zijazo pengine tungekuwa na cemetery, because hata ule anabaki ule ako hospitali akikuja aone hizo graves, it is devastating. Inasumbua akili.
Watu watatu bado wanapokea matibabu huku wawili wakiwa wameruhusiwa kwenda nyumbani. Miili hiyo imehifadhiwa makafani ya Chimoi, eneo bunge la Lugari, huku mazishi yakitarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi.
Shughuli za biashara na usafiri.